Kama una ndoto, usiache kununua hiki kitabu. Kama huna ndoto, usihangaike kukinunua. Lakini naamini kwenye ukumbi kila mtu ana ndoto na anataka afikie ndoto yake. Na kama ninavyosema, kuna watu hapa wana ndoto ya kuwa marais miaka ijayo. Na hiyo ndoto ukiatamia vizuri, kama Mungu anavyoatamia mayai yake, utakuwa rais wa nchi hii, kwa sababu unayo ndoto.
Bwana Yesu asifiwe. Kitabu chetu kinaitwa Ndoto ni Shule ya Kiroho. Na mimi nataka niwe mtu wa kwanza kununua kitabu hiki. Wangapi wataniunga mkono au kununua kitabu hiki? Yuko mtu anyoshe mkono. Naambiwa bei yake ni shilingi 10,000 tu ya Tanzania. Wangapi wako tayari kuniunga mkono kununua kitabu hiki? Nyosha mkono hapo ulipo. Mimi nitaanza kununua kitabu kimoja kwa shilingi 500,000. Na naomba mnikabidhi hapa hapa, sijui ataupokea nani. Basi na mwingine ambaye yuko tayari, wakinunua watu 100 kwa 10,000 10,000, mimi nitanunua kingine tena kwa 500,000. Naomba ninunulie kitabu kimoja dada yangu Rose Muhando, kwa sababu unajua wengine wameamua kuimba nyimbo za kuhamasisha mambo ya ajabu ajabu, si ndio? Yeye ameamua kunyooka na Mungu moja kwa moja. Tumpigie makofi. Sasa kabla dada hajaenda, karibu dadangu. Kama kuna watu wajane, kina mama wajane,
Yeye umechokoza.
wakipatikana watano wenye 5,000 5,000, na mimi nawaongezea 5,000 ili kumuunga mkono dada yangu hapa Rose Muhando. Mimi sina kipimo cha ujane, wewe utasema na Mungu wako mwenyewe.
Naomba nyoosha mikono huko. Si wametubariki? Mambaya, ukinitoleaga mimi lazima nikubariki na uende. Sema Bwana Yesu, wakapate kilicho haja ya mioyo yao. Ee Bwana Yesu, msingi wao ukiwa ndani ya neno la Kristo, wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Ee Bwana Yesu, kila aliyetoa wakiongozwa na wao. Ee Yesu, leo hii neno tulilolitamka likawe likang'ae kwa jina la Yesu. Amen. Nimekuwa Mungu awabariki sana. Sababu nisiogope. Mungu awabariki. Mimi nataka huyo akuwakilishe. Anaongea neno la mwisho.
Niwashukuru watu wote ambao walijitokeza na kunisapoti katika kitabu changu. Mimi ndio mwandishi wa kitabu hiki cha Ndoto ni Shule ya Kiroho. Lakini pia hii siku imekuwa ya kihistoria sana. Kwangu mimi imekuwa ya kihistoria sana. Lakini pia nimeona upendo mkubwa wa watu ambao wameuonyesha kusapoti huduma yangu. Ni upendo mkubwa sana. Nimeshindwa, yani cha kuongea nilishindwa kwa sababu ya umoja na nguvu ambao watu wameuonyesha, hasa kununua kitabu hiki. Kuanzia kitabu cha kwanza kilinunuliwa na zaidi ya watu 3,000. Lakini kitabu hiki cha pili kimenunuliwa na zaidi ya watu 1,000. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba imekuwa ni siku kubwa sana, lakini pia imekuwa ni siku ya baraka kwenye maisha yangu. Lakini pia niseme tu neno moja ya kwamba kitabu hiki kila aliyechukua na atakayebahatika kukisoma kitabu hiki, nataka kusema yatabadilisha kabisa maisha ya watu, atabadilisha kabisa maisha yako, yatabadilisha kabisa historia yako, na Mungu ataleta jambo jipya, kwa sababu Biblia inasema Danieli kwenye sura ya 9, kwa kuvisoma vitabu alifahamu hesabu ya kwamba wana wa Israeli kukaa Babeli imeisha, kwamba alifahamu miaka 70 kwa kusoma vitabu. Maana yake kusoma vitabu kuna vifungo vyako vinaondoka. Kusoma vitabu Mungu atakuinua, utatajirika, utajua haki zako. Usiposoma vitabu huwezi kujua haki zako, huwezi kujua wewe ni nani. Jifunze kusoma vitabu, jifunze kujituma katika kusoma. Najua ni ngumu sana, lakini ni wahase wa Tanzania wenzangu na wasio wa Tanzania, tupende kusoma vitabu mbalimbali vya watumishi mbalimbali. Wewe soma tu, hata kama uelewi, soma tu hata kama uelewi. Kwa hiyo mimi niseme tu ya kwamba niwashukuru wote walionisapoti. Kwanza kabisa nimshukuru sana Mungu kwa jinsi ambavyo ameniwezesha kuandaa kitabu hiki. Sio rahisi, kwa sababu kwa wale wanaojua uandishi wa vitabu inachukua zaidi ya miaka 5, miaka 3. Kwa hiyo kuna gharama nyingi sana katika uandaaji, gharama ya muda, gharama ya pesa. Lakini niseme tu ya kwamba nimshukuru sana aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye sasa ni mbunge wa jimbo la Arusha mjini, Mrisho Gambo. Nimshukuru sana, nimshukuru sana upendo alioonyesha kwangu. Alionyesha upendo mkubwa sana. Lakini yeye ndiye aliyezindua kitabu hicho. Kwa hiyo nimshukuru sana, lakini pia nimshukuru sana mchungaji wangu Askofu Pantaleo Shao, nimshukuru sana wa kanisa la Patmos ambao uliko Sokoni Wani, nimshukuru sana. Mungu amuinue sana. Ni wengi sana kina kaka yangu George, yani ni wengi sana. Niwashukuru sana wakurugenzi wa huduma ya Radio Safina, Dr. Daniel Lema, Mama Helen Lema, watumishi wenzangu, wanakamati ambao wamehakikisha ya kwamba mimi ninazindua kitabu hiki, natoa kopi za kutosha, watu wanabarikiwa. Nishukuru sana rafiki zangu wote. Niseme tu ya kwamba msichoke kusapoti kazi ya Mungu, msichoke kumsapoti mtumishi yoyote ambaye ana uhitaji, mtumishi yoyote ambaye anachipuka, naomba usichoke kumsapoti. Amen. Namba ya simu yangu ni 0764 85 23 93. Nitarudia tena ni 0764 85 23 93.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star.
Double star?
Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.